Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. فاللهم صل وسلم وزد وبارك على حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. يقول حبيبنا عليه الصلاة والسلام: كلكم تدخلون الجنة إلا من أبى. قالوا: ومن يأبى يا رسول الله؟ قال: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. ومنه صلى الله عليه وسلم يقول مبينا لحكم القلب في الإسلام قائلا: إن الله عز وجل لا ينظر إلى أجسامكم ولا إلى صوركم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. Bila shaka sifa kamilifu ni zake mtukufu Jalla Jalalu. Sala na salam zizidi kumteremkia na kumshukia kiongozi wetu na mwalimu wetu, naye si mwingine ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ndugu zangu Waislamu, bila shaka kwanza nizitoe shukrani za dhati kwa mashekhe wangu ambao walipita na sisi bado ni wanafunzi na tutazidi kubaki kuwa wanafunzi, tukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala daiman awajaalie kila la kheri, awape afya njema na awape mwisho mwema. Kama leo tupo hapa mbele ya macho yenu ni kwa sababu yao wao, na Allah kadhalika tunamwomba subhanahu jalla fi'ula awajaalie wazazi wetu kina baba na kina mama ambao wametulea na wakatuonesha njia ya Allah na wakabaki wanatuombea. Je, sisi kama Waislamu tunapokuwa tunaamka, neema hizi zote je tunaziona? Sikiliza Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia nini? Qala Allah subhanahu wa ta'ala: wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha. Ikiwa mwanadamu ataikaa na kuchunguza neema za Allah au kuzihesabu moja baada ya nyingine, basi bila shaka hatoweza kuzimaliza zote. Na hapa ndipo Allah subhanahu jalla fi'ula katika surati Yunus akazungumzia, anasema: inna Allaha la yadhlimu an-nasa shay'a walakinna an-nasa anfusahum yadhlimun. Ama kweli na uhakika, hakika Allah hamdhulumu mwanadamu jambo lolote, lakini mwanadamu mwenyewe yeye ndiye ambaye anaidhulumu nafsi yake.
Ndugu zangu Waislamu, nikiwa katika nchi za magharibi baada ya kutoka Misri, nilifika mwaka wa kwanza kabisa, na baada ya wiki mbili katika hiyo nchi ya Canada, katika mji wa Ottawa, nilialikwa kama sheikh na kama ndugu na kama rafiki niweze kuhudhuria hafla hiyo ya ndoa. Niliingia baada ya kukaa kwa muda mchache, vinywaji vikaletwa. Vilipoletwa nikapigwa na mshangao wa hali ya juu. Nikasema kwa kweli, nilikumbuka msemo wa mzee mmoja, alikuwa hajui Kiarabu zama hizo, bado tuko wadogo. Alikuwa na msemo anasema, inna fi dunya la maajabu, yani duniani kuna maajabu. Kweli kabisa, huyo mzee alikuwa hajui Kiarabu, lakini akiona kitu ambacho kimemzidia akili anasema inna fi dunya la maajabu, akimaanisha inna fi dunya ajaban, hakika duniani kuna maajabu. Nilikaa hapo na ndugu zangu, tumezunguka Waislamu kabisa, na ndoa ni ya Kiislamu. Na katika hali nyingine nilitamani laiti ndoa hiyo haingekuwa ya Kiislamu. Fasma al-khabar wataajab ma'i akhi al-karim, sikia basi habari na ustaajabu na mimi. Nimeikaa vinywaji vikaja. Katika vinywaji nikaona kwenye meza na sisi tumewekewa pombe alkhamru. Nikajiuliza, sisi tumeingia humu ndani, wanajua kama tuko Waislamu ama hatuko Waislamu? Nikasimama nikasema, ndugu zangu Waislamu, inakuwaje ndoa ya Kiislamu imehudhuriwa na Waislamu na wasimamizi ni Waislamu, alafu pombe zinaingia katika hafla? Hapo hapo nikasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Maana zamani tulikuwa tunaelewa msemo huyu au sentence hii ya inna lillahi wa inna ilaihi rajiun huwa tunaitamka pale ambapo tunapomsikia mtu amefariki au ameiaga dunia. Lakini kiuhakika hapana, ndugu zangu Waislamu, unapoona msiba ambao unazidia akili yako katika dini haupokelewi wala haukubaliwi, lazima useme ya kwamba huyo ni msiba tena mkubwa sana, kwa sababu umeteremkia katika masala mazima ambayo yanaambatana na dini. Nikasimama nikasema nataka nimuone baba harusi. Baba harusi akaja. Nikasema, ndugu yangu, kama umenialika hapa kwa heshima zako, inakuwaje wewe ni Muislamu, mke wako ni Muislamu, alafu pombe zinazunguka katika mfumo wa kuena hafla ya watu kufurahi? Akasema, shekhe, tuzidi kuombeana msamaha, maana humu katika hii nchi tuna marafiki ambao ni Waislamu na wale ambao sio Waislamu. Kwa hiyo tukazileta pombe ili na wale ambao sio Waislamu wafanye nini? Waridhike. Allahu Akbar. Nikazidi kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Laiti angelimtuma mtu ambaye si Muislamu ningeelewa. Lakini haya yote ndugu zangu Waislamu ni katika yale ambayo tunazidi kuyasikia kutoka mashekhe wetu. Wakati Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma وقد كنت بصيرا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. Allahu Akbar. Allah anakuambia waman a'rada an dhikri. Ndugu zangu Waislamu, vikao kama hivi vinasafisha moyo, vinawakumbusha Allah. Watu kama hawa tumekutana nao, wala wakuingia katika dini, wala wakuingia katika visomo kama hivi, wala wakupata nafasi ya kuikaa ili wakumbushwe Allah Na Allah anatuambia wadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Allah ametumia neno almu'minin, uwe daiman ya Rasulullah unawakumbusha waumini. Katika kuwakumbusha wanamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Nikatizama nikaona wale ambao wanapuzia vikao kama hivi. Ndugu yangu huyu nilipozungumza naye baadaye akanambia, shekhe, sisi katika sehemu tuliishi palikuwa hakuna mashekhe, hakuna madai wala hakuna ukumbusho, na tulikuwa busy sana na kuingia msikitini. Waislamu, Mwenyezi Mungu atukinge na hali kama hizo. Hiyo ni hali ambayo niliiona Kanada, nikamwambia haya ndiyo ambayo yanasababisha sisi kuwa na uzito katika dini. Nikateremka Burundi, nikaoneshwa dada mmoja, nikaambiwa huyu ana watoto wawili lakini nje ya ndoa. Nikaitika nikasema, naam haqqan, inna fi dunya la maajabu, duniani kweli maajabu bado yapo. Nimetoka huko nilipo, nimeingia katika mji wetu, tumezaliwa, tumefunzwa, lakini zama zimegeuka. Nikasema nataka mnipe tena nafasi. Dada yetu ana watoto wawili nje ya ndoa. Akhbirni kaifa kana dhalika kadhalik, nipeni habari. Wakatuambia kwa bahati mbaya alikumbana na kijana akamlaghai, baada ya fatra kawa mjamzito. Aya, tukasema labda ni bahati mbaya, lakini haya masala Allah hakutuambia kwamba ni bahati mbaya. Huyu ni msemo wa mjini. Qur'ani Suratul Isra, Allah anatupatia kinga na anatupatia maelekezo ya masala ya kujiepusha na zinaa, masala ya kuweka zinaa mbali na maisha yetu. Dada zangu Waislamu, msimkubali kijana ambaye anakuja na maneno, mumsikie yule ambaye anakuja na matendo. Usimpi nafasi, usimpi nafasi kijana ambaye anataka kuzini baada ya kulaghai kwa maneno. Utamwambia nini Mola wako siku ya Kiyama? Hao watoto utamjibu nini Allah subhanahu wa ta'ala? Allah anatuambia waqifuhum innahum mas'ulun. Allah anaambia malaika, msimamishe kila umoja, ataulizwa kwa yale ambayo aliyoyafanya. Dadangu, kuwa makini, usimwangaishi mama kumletea wajukuu ambao watasababisha matatizo baadaye. Jilinde. Sikiliza hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anakwambia ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billahi wala ta'jiz fa in asabaka shay'un fala taqul law anni fa'altu wa kadha wa kadha lakana kadha wa kadha walakin qul qaddara Allahu wama shaa fa'al. Unapomtegemea Allah kujilinda na zinaa, huyo kijana akija si kwamba atakuta ukuta, bali atakuta ni chuma kimesimama, sio? Lakini ukimpa nafasi, basi hapo ndipo sheitani anasema nimepata nafasi. Kaka zangu, acheni kuwadanganya wadada zetu, tafuteni hela za kuoa, pambaneni, na kama hamna zidisheni dua. Allah ametuambia katika Qur'ani, mazingira yamekuwa mazito, hela haipatikani, maisha magumu. Allah anakuambia wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an. Allah anamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wanapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, basi watambue ya kwamba nipo karibu, nipo karibu na ninajibia dua zao, maombi yao. Kakaangu, shikamana na ibada ya Allah, acha kuwazungukia wadada zetu kwa kuwachezea na kuwadanganya. Walmusibatu lkubra, sikia sa msiba mkubwa, mtu anaikana mwanamke si mke wake, wanasema eti bibi yake, sio shekhe, wanasema bibi yake. Hivi kweli utambue ya kwamba usiku na mchana malaika wanakulani usiku na mchana? Vipi wewe utaswali swala ipokelewe na Allah subhanahu wa ta'ala? Unaikana mwanamke ambaye si mke wako, usiku na mchana unazini naye.
Haitoshi, barabarani unapita huku unajigamba. Sikiliza hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anatuambia innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq. Mtume alitumwa ili aje kutimiza tabia njema kati yetu. Inakuwaje ndugu yangu Muislamu unajigamba kwa kuwa na mwanamke ndani ambaye si mke wako, si halali yako? Masahaba wanamsikia kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anawaambia watu katika maisha hii ya dunia mpaka akhera wana bahati nzuri sana ya kusamehewa hata hiyo siku ya mwisho. Lakini akamwambia kuna kundi la watu, Allahu akbar, sikiliza vizuri. Yani anasema kullu ummati muafa, yani umma wangu upo katika possibility, katika imkania, katika njia ya kusamehewa hiyo siku ya akhera. Maana yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ana shafi'u li ummati yawm alqiyama, anatuambia msamaha kwa Allah. Lakini kuna kundi ameliweka hapo, kwa kweli linatisha. Sasa kwa hiyo jiulize swali, kundi hilo ni kundi gani ambalo halitotizamwa na Allah, halitosamehewa wala halitosikilizwa? Qala an-nabiy Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, kullu ummati muafa, kila mtu katika umma wangu ana nafasi ya kusamehewa, illa almujahirun, illa almujahirun, isipokuwa watu wanaitwa almujahirun. Qalu, wakasema masahaba baada ya kuyasikia maneno mazito haya na lugha ambayo ni nzito, wakamuuliza Mtume, hao wakina almuhajiruna au almujahiruna ndio wakina nani? Faqala an-nabiy Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, alladhina yudhahiruna Allaha bilmaasi, alladhina yudhahiruna Allaha bilmaasi, ni watu ambao wanajipiga vifuani wakijigamba, wakiwaonesha watu kwa maasi ambayo wanayafanya mbele ya Allah subhanahu jalla fi ula. Ndugu yangu Muislamu, tunakwambia idha bulitum fastatiru, mnapoingia katika mitihani jistirini. Lakini mtu hana sitra, hajistiri wala hana hofu. Fakaifa bika idha qumta amama Allah, itakuwaje ukisimama mbele ya Allah utamwambia nini? Utamwambia nini Allah subhanahu wa ta'ala? Dada yangu, sikia aya ya Allah anasema katika suratul Isra, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wala taqrabu zina innahu kana fahisha, innahu kana fahishatan wasaa sabila. Allah anakwambia wala taqrabu zina, usikurubii zina. Usimwone kijana ana BMW 2023 ya mwaka 2023 ukajua huyu nikimkosa labda anaweza kukosa mengi, ukafanya ujanja ujanja mpaka umfikie. Hapana, kumbuka kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakuona. Ndio maana Mtume akatuambia wasta'in billah, ukiona mambo yanakuzidia kimbilia kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana ndugu zangu Waislamu, aya hii katika Qur'ani Allah ameishusha, tunaisoma zaidi ya mara 14 katika suratul Fatiha, Ummul Kitab, ili kila mara uwe unamwomba Allah ukisema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ya Allahu ya Karim, kwako tunaabudu, ibada zetu zote ni zako ya Allah. Hilo halitoshi, lakini wa maa dhalik tunaomba msaada wako. Maana mwanadamu ukitegemea mali zako basi utadhalilika, ukitegemea akili yako utaanguka, ukitegemea vile ulivyokuwa navyo utateremka chini. Ndio maana kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama akamwambia sahaba wake, wasta'in billah, uwe daiman unamwomba Allah msaada, wala tajiz, usishindwi. Maana utakaposhindwa itakuwa ni ibilisi imekuangusha, itakuwa ni ibilisi imekuangusha. Ndugu zangu Waislamu, hadithi hii ambayo nimeianzisha hapo ambapo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam atuambia Sisi tunapohudhuria vikao kama hivi kuna faida fulani tunaipata. Ndio akaswambia ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billah. Katika huyu muda tunaikaa hapa, kuna watu wako huko nje sehemu mbalimbali wanafanya madili ya pesa, kuna watu wako nje wanafanya madili ya kununua magari, kuna watu wako nje wanafanya madili ya kufanya maovu, lakini tumekusanyika hapa lillahi wa fillahi wa min ajlillah. Tumekusanyika hapa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo ndipo Mtume akatwambia ihris ala ma yanfa'uka daiman, unaposikia kuna jambo la Allah, mithali Allah ametajwa, basi ndugu yangu haraka sana kimbilia sehemu hiyo. Kisha akasema wasta'in billahi, kama njia za kufika sehemu hizo ni nzito au hauna possibility au uwezo, basi mtake Allah msaada. Wasta'in billahi wala tajiz, usikatike nguvu. Hapo ndipo wazungu wametushinda. Tuko huko Kanada, kila mara unamsikia mzungu anakuambia never give up, usikate moyo. Wameiba katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, bila shaka naamini labda muda wangu umekwisha, lakini kwa kumalizia tu, Mtume akamwambia maswahaba wala tajiz wa in asabaka shay'un fala taqul, na ikitokea mtihani ukafikiwa na jambo, labda umebeba mimba kwa bahati mbaya, imetokea, naam, ndio, kullu ibn adama khata'un wa khairul khata'ina tawwabun, kila mwanadamu ni mkoseaji na wabora katika kukosea ni wale ambao wanakiri makosa yao kisha wanafanya nini? Wanarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo Allah anakuita na kwambia ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Ukiona umeanguka basi kaa chini umtake Allah msamaha, umnyenyekee Allah na ufanye taubatan nasuha. Kisha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akakwambia usijuti katika maisha yako, usijuti katika maisha yako. Huenda lile ambalo limekutokea kuna lile ambalo ni bora na ni kheri sana zaidi katika ile ambayo anakujia insha Allah. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Allahumma ighfir lana jami'an birahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Barakallahu fikum wa jama'na jami'an fi jannatihi an-na'im. Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Namshukuru sana Sheikh Hussein, Allah amlipe kila la kheri, na tumefurahishwa na dawa yake hii. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie dawa yake iweze kutufaa inshallah. Kwa kuwa ni saa 9:30 tutatoa fursa watu wakaswali inshallah. Baada ya swala moja kwa moja, muhadhiri wa kwanza atakuwa ndugu yetu Sheikh Hamza Mansur ambaye tunamshuhudia kwenye clips nyingi sana za simu, atakuwa hapa live, na baada ya hapo atakuwa ni Sheikh Abdi, alafu baadaye tutizame namna gani tutaingia kwenye matangazo ya kufunga kongamano tukufu kama hili inshallah. Kwa hiyo kina mama wale ambao wamejiandaa, kama mnaweza mkaswalia hata hapa hapa inshallah. Kama una udhu elekea kibla hapo hapo uswalie, ukimaliza kaa hapo hapo usubirie muhadhara, kuliko kwenda kule kurudi huku jua kali. Uislamu ni mwepesi, wala hauna shida, hauna shida hata moja inshallah. Wakina baba mnaweza mkaenda msikitini, wakina mama mnaweza mkajiandaa kuswali. Baada ya swala saa 10 bado 10 tutakuwa tumerudi kwenye maike na kuendelea muhadhara ama kongamano letu hili. Mwenyezi Mungu atulipe kila la kheri na atujalie mafanikio ya dunia na akhera. Wassalamu alaikum warahmatullah.